Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia TOPLEVELTZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Oh yes, mambo vipi mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ, ni time nyingine ndani ya TOPLEVELTZ. Sasa kitu kikubwa ambacho kina trendi ni wimbo mpya wa Roma na Stamina, wimbo ambao unajulikana kama Kaka Tuchati. Imekuwa ni wimbo ambao watu wengi sana wamestuka kwa jinsi ambavyo wameimba mule ndani. Wasanii hawa wawili ni wasanii wakali kabisa wa mziki wa hip hop ambao wanafanya vizuri sana Tanzania. Kama unavyojua, Roma ni mwanamuziki ambaye anafanya nyimbo zake za kiharakati zaidi na watu wanamjua kama mwanaharakati. Lakini temu hii katika wimbo mpya ambao wameutoa siku hii ya leo, wimbo ambao unaitwa Kaka Tuchati, kuna vitu ambavyo ukivisikiliza kwenye nyimbo hile unaweza ukaona kitu kikubwa na ubunifu mkubwa sana ambao wameutumia wasanii hawa wawili. Imekuwa ni muda mrefu kama miezi 6 kwamba mwanamuziki Roma hayupo Tanzania, yuko Marekani. Na yeye katika wimbo mpya ambao umetoka siku ya leo, yeye mwenyewe kuna kipande anakuambia kwamba alipanga arudi Tanzania kabla ya Pasaka, lakini kwa sababu ya tatizo la corona limemsababisha mpaka sasa hivi awepo kule. Lakini ukumbuke mwezi mmoja uliopita Roma aliwahi kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mpaka sasa hivi kwamba miezi 6 tangu akae Marekani kwamba hajawahi kukutana na msichana katika miezi hiyo yote sita. Sasa ukija kwenye wimbo mpya ambao wameufanya Roma na Stamina, kipande kile pale Stamina alimuuliza, hivi kaka, ni kweli kwamba miezi 6 yote hujakutana na msichana ama unatudanganya? Roma akajibu kwamba sijafanya kweli, lakini jogoo anawika. Unaweza kuona ni kitu gani ambacho Roma alikuwa akimaanisha kwa watu ambao wanaweza kuelewa hapa. Lakini wimbo huu umekuwa na gumzo nyingi sana kwa sababu hata ukiangalia walivyoposti ni kwamba waliposti video ambayo ilionekana kama wanachati kwenye Instagram, wanachati kwenye WhatsApp. Ndio wimbo ambao video yake wameiposti hivyo kwenye mtandao wa YouTube. Ni wimbo ambao unaonekana una ubunifu mwingi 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 sana, na hichi kitu labda kitakuwa wasanii wengine ambao wanashindwa kuingia location au wanashindwa kufanya featuring kutokana na ugonjwa huu wa corona, labda watakuwa watajifunza hapa kupitia wanamuziki hawa wawili Roma na Stamina, kwa sababu Roma yuko Marekani na kuja huku sasa hivi inakuwa ni ngumu. Stamina yuko huku sasa, ilikuwaje simradi wafanye kazi wawasilishe kile kitu ambacho wao wanacho? Ikabidi sasa wafanye hivi, wafanye video kutumia kwenye njia ya Instagram. Hebu fikiria, yani kwa njia ya simu alafu ndo mnaipost kwenye mtandao wa YouTube. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa na jinsi vile ambavyo wamepita. Sasa imekuwa ni wakati ambao ugonjwa wa corona unazungumziwa sana na Tanzania tumepata bahati ya kuzungumzwa sana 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 Afrika kwa wiki hii nzima baada ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kuingia kwenye trendi sana wiki hii. Sasa baadhi ya mistari ambayo wameimba kwenye wimbo mpya ambao unaitwa Kaka Tuchati, kuna vipande ambavyo vinazungumzia Rais Magufuli na ile trend yote ambayo ilitokea wiki hii ya kwamba papai kukutwa na corona, mbuzi kukutwa na corona. Kuna vitu ambavyo wameviongea mule ndani, lakini kuna vitu vingi sana vingine pia, hata kumpongeza waziri wa afya Ummy Mwalimu kutokana na vitu ambavyo anavifanya na mambo mengi mengi sana. Kumbuke kwamba Roma na Stamina ni washikaji, lakini pia ni watani, yani wana utani fulani hivi kama mtu na brother yake. Kumbuke Roma ni mkubwa kwa Stamina, kwa hiyo Stamina inaonekana kama ana respect sana Roma Mkatoliki. Lakini kuna mstari mwingine ambao nimeusikia kwenye wimbo wao, Roma alimwambia Stamina kwamba mimi najua bila mimi huwezi kufanya chochote. Stamina akamjibu hauna lolote, unajua na Jay-Z. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta radha sana kwenye wimbo mpya wa Roma na Stamina ambao unajulikana kama Kaka Tuchati. Hawa ni wasanii wakubwa sana ambao combination yao ya kufanya kazi kama hizi huwa zinatokeaga kazi bora sana. Ukiangalia ni kazi ambayo imetoka kwa muda mchache sana, lakini ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube ni wimbo ambao una kwenda kwelikweli, yani unafanya vizuri kwelikweli. Labda hii ni kitu ambacho wamepanga kuja nacho, lakini ni idea nzuri sana ambayo wamekuja nayo na watu wengi sana wamecomment Vizuri sana kutokana na wimbo huu na vile umecheza na idea na vitu ambavyo wamevitumia humu ndani. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, kama hujapata unaweza ukaingia kwenda kuisikiliza, afu kisha ukarudi kuacha comment yako fupi umeionaje. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba zidi kutufuatilia kama Top Level Tz ili mradi uweze kupata habari zetu kila wakati. Nijue kama Steven Ngovi, Ngovi Zidon, lakini pia usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata habari zetu kwa wakati zaidi. Asante.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.